Shuhudia dakika 90 za dabi ya Kariakoo, wengi wao wakiwa hawajafurahi kutokana na sababu zao binafsi. Kwa upande wako, suluhu ya leo, kwanza mchezo kwako ulikuwa wa aina gani?
Yes, nakumbuka wakati nafanya interview za mwanzo kabla ya mechi kwenye platform tofauti tofauti, nilizungumza hichi kitu ambacho kimeenda kutokea sasa hivi kwamba niliona mechi ya leo inaweza kamalizika sare. Kwa nini? Nilitoa sababu zangu. Niliona kwamba mechi ya leo aidha itakuwa 1-1 au itakuwa bila bila, na kimoja kati ya hicho kimeenda kimetokea bila bila. Kwa sababu gani niliona hivyo? Kwanza, kwenye nyakati au dabi hii ya sasa hivi timu zote zinaingia zikiwa na confidence na matokeo yao ya nyuma. Simba wanaingia wakiwa na confidence kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, Yanga wanaingia na confidence kufanya vizuri katika ligi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia ushindani uliokuwepo kati ya hawa miamba wawili kwenye ligi, Simba wanaifukuza Yanga kuna ubingwa, Yanga wapo juu kuna ubingwa. Yanga hawatakubali kupoteza ili kuendelea kuwa comfortable katika ubingwa, lakini Simba watalazimisha kupunguza gap kati yao na Yanga, at least ibaki point 10. Fact nyingine niangalia individual player, mchezaji mmoja mmoja. Nilizungumza hii battle ya Inonga pamoja na Mayele. Kwa nini? Kama unakumbuka wiki kadhaa zilizopita Mayele alifanya interview moja hivi na Haji. Alizungumza kwamba na deni ya kulipa, miongoni mwa madeni ni kuifunga Namungo ambao alifanikiwa, lakini pia ilibaki mechi ya Simba. Lakini siku kadhaa zilizopita mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri au anafanya vizuri mpaka leo kwenye kikosi cha Simba, hautaacha kumtaja Henock Inonga Baka Varane. Lakini kuna mechi ya mwisho ya kimashindano kwenye robo finali ya shirikisho, Inonga ni moja ya wachezaji ambao walikosa mkwaju wa penalti. Na reaction yake uliiona mara baada ya mechi kumalizika. Kuna video ilikuwa inaonekana kama anatetemeka, atakuja kulipa wapi ile ubora wake, atakuja kulipa wapi ile fazi, ule upendo wa mashabiki wa Simba ambao walimpokea kwa shangwe pale airport licha ya hilo tukio ambalo lilifanyika. Ndio ilikuwa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo niliona kutakuwa na ushindani mmoja mmoja, uwezo binafsi, walimu wa timu zote mbili wanafanana, aina yao ya vikosi, aina yao ya uchezaji, ndio maana mechi kwa kiasi kikubwa leo imefanana. Vitu vingi vilikuwa vinafanana. Kwa hiyo niliona mechi ya leo inaweza kamalizika kwa sare, binafsi imetokea hivyo. Lakini kuniambia ni mchezo ulikuwa namna gani? Nasema ulikuwa ni mchezo wa mbinu kwa timu zote mbili. Angalia Simba walivyocheza leo, wamecheza kwa nidhamu kubwa sana. Hakuna yale mashambulizi ya kulazimisha, unaona wanacheza taratibu, hata wakishambulia kwa counter attack, wakiwini mpira wanaenda ku attack slowly, taratibu, pass fupi fupi, ndefu ndefu, mpaka wanaenda na attack. Hivyo hivyo kwa Yanga, wakiwini walikuwa sharp kwenda ku attack kwa Simba. Na kumbukumbu zangu sijapata nafasi ya kuangalia data vizuri, lakini mpaka sasa hivi naona kwamba sijaona shoot on target ambayo Yanga walipiga kwenye lango la yes moja.
Piga shoot on target.
Nakumbuka shoot moja tu alipiga lile Mayele ambayo lilikuwa off target. So far so good, timu zote zilikuwa kwenye mzani mmoja sawa.
Tulishuhudia Sakho pamoja na Bernard Morrison waki switch nafasi. Sakho akija huko kwa ajili ya Shomari, Kibwana Shomari, lakini pia Sakho Morrison akienda upande wa Juma Shabani kule. Ina taathiri gani kwa upande wa soka, kwa sababu tumeona pia huyu Kibwana Shomari vitu ambavyo amevifanya?
Kabla ya mchezo wa leo nikikwambia miongoni mwa silaha ambazo Yanga wanazo kwenye kushambulia, utataja eneo la kiungo, lakini pia hauta hata kutaja hawa mafullback, kwa maana Juma Shabani pamoja na Kibwana Shomari. Mayele amefunga mabao mengi kutokana na hao watu wawili. Ni watu ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi, ni watu ambao wana uwezo wa kuzuia. Na kikubwa ambacho kimefanyika ukiangalia katika mechi ya leo, haukumuona Kibwana kupanda mara kwa mara, haukumuona Juma Shabani kupanda mara kwa mara. Na jukumu lao kubwa ni kuhakikisha hawa mawinga wa Simba wafanye vizuri. Mwangalie Bernard Morrison, si yule ambaye amecheza mechi za kimataifa. Mwangalie Pape Ousmane Sakho, si yule ambaye amecheza mechi za CAF. Kwa hiyo walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana Morrison, kwa maana Juma Shabani pamoja na Kibwana kumzuia Morrison pamoja na Pape Ousmane Sakho.
Unaiona Yanga akienda kupoteza mchezo wote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Sasa
Hapo inaweza ikawa ni kazi ya utabiri.
kwa sababu kuna mechi ambazo zilikuwa zinahesabiwa pengine Namungo na ya
Inaweza nikawa kazi ya utabiri, lakini kwangu mimi Yanga season hii kwenye ligi wako bora. Na confidence au matokeo ya kwenye mechi ya leo yanaweza akawapa nafasi yao kuweza kutoa ubingwa season hii.
Simba anaenda kukutana na Namungo na isi Lindi walicheza hapa, goli walishinda goli moja, lakini dakika za jioni kabisa unaiona ikienda kupata matokeo kule mkoani. Namungo sasa hivi pia wamekuwa wamechangamka sana.
Ukiangalia rekodi za Simba na Namungo, obvious utawapa nafasi Simba. Tangu Namungo wanapanda wamekuwa wakikutana na wakati mgumu dhidi wanapokutana na Simba, lakini sasa hivi ni taswira tofauti. Namungo inapambana kumaliza kwenye nafasi ya tatu, Simba inapambana kupunguza gap ya pointi ambazo wameachwa na Yanga mpaka sasa hivi. So Far ni mechi ya ushindani. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, aina ya wachezaji ambao kuna Costa na Namungo wanaweza kubatwa na wachezaji walikuwa kwenye Costa ya Simba. Nadhani utakuwa ni mechi ya ushindani kwa pande zote mbili.
Mpaka sasa unampa Yanga asilimia ngapi za ubingwa na Simba asilimia ngapi?
Yanga nawapa asilimia 80 kutoa ubingwa mpaka 85 mpaka 90. Simba nawapa asilimia 20. Lakini Yanga nimewapa aidha 80 mpaka 85 mpaka 90 kutoa ubingwa this season.
Shukrani sana.
Asante. Shukrani.